Beyond the noise, Echoes of Us. Welcome, where echoes are turned into voices. The real talk, the real issues, and the real commitments are made. Welcome to Echoes of Us, a space where voices are not just heard, but felt. A space where stories don't just said, but they are heard. And I'm your host, Maktur Ali. Here today, we are not talking about title alone, but we are talking about the influence, the worthiness, and what it all brought. And we are privileged to have our guest, na si mwingine bali ni mtu ambaye watu wengi wanamfahamu. Labda tumkaribishe aweze tu kujitambulisha, tuambie ni nani na anatokea maeneo gani. Karibu sana.
Asante kwa kunikaribisha. Imekuwa furaha bana, muda mrefu tokea tumeonana.
Ni kweli.
Tulianza pamoja sanaa ubwana 2013 huko 2014, but ni kupe hongera kwa hatua zenye umepiga.
Asante sana.
Kwa watazamaji wetu, mimi naitwa Bujra Muhammad, ni mzaliwa wa sehemu inaitwa Mwabungo na ni mkaazi wa Mwabungo, na shughuli zangu sana mimi ni content creation, ama nitasema mimi ni muigizaji, but I'm a full package na shoot na edit na direct, yeah, lakini sana sana hao watu wamenijua, umaarufu umekuwa mkubwa kwa sababu ya kuigiza.
Kwa sababu ya kuigiza. So dakta, mpenzi mtazamaji, kumbuka huyu ni Bujra yule ambao tunamfahamu, lakini leo nataka tumtathmini kando na masuala ya uigizaji, kando na masuala ya kuunda maudhui, kando na mambo ya film production. Je, Bujra ni nani?
Bujra kando na masuala ya content creation, my life is now dedicated to content creation. Sina kitu chingine ambacho nakifanya kando na content. Back nilikuwa nikifanya wedding coverage, kushoot event hizi, harusi, matanga, photography na video, lakini currently niko full engaged kwa masuala ya content creation na naona huku kidogo mdomo unafika kinywani. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kupitia deals ambazo nimezisign kampuni tofauti tofauti ambazo nazifanyia marketing, ndio shughuli yangu kubwa iko huko sasa hivi.
Nakumbuka kitambo kidogo tukikutana yale masuala ya miaka 2013. Ulikuwa umeweza kusomea yale masuala ya tajriba ya ualimu pale katika chuo cha ualimu maeneo ya Mikindani. Vipi kumeendaje upande ule?
Ni kweli I'm a teacher by profession na nilianza 2013 kusomea walimu, nika graduate 2015. 2015 hiyo hiyo nikaenda nikafundisha Watamu, alafu 2016 nikaenda Yemen kufundisha from 2016 mpaka 2018, miaka 2. But niliporudi nilitiania nikasema mimi sitaki kurudi darasani, nataka niendeleze kipaji changu, kwa sababu hata hiyo time nasoma hapo Mikindani ilikuwa bado naendeleza masuala mazima ya sanaa, so natoa movies, naenda shule kusomea walimu, lakini bado natoa movies. So nafsi yangu ikawa na mapenzi makubwa na sanaa.
Sana.
Kwa hiyo nilipomaliza, nilipotoka Yemen, nikamwambia wazazi, naomba munipe radhi zenu niangalie huu upande huu, na sikuwa disappoint, although haikuwa rahisi Cause mom yeye asema mimi nimetoa pesa zangu, mzee asema tumegharamika kusomesha, mbona unaenda kwa kitu ambacho hakilipi?
Kweli.
Na true nilisota from that 2018 mpaka unakuja unaona kidogo sanaa ina mafanikio ni 2024. So miaka yote hiyo nimekuwa nikistruggle.
Na kuna mzazi pale nje ambaye kwa sasa anakusikiliza Bujra, na tunaelewa wewe ni kioo cha jamii, na labda anaye mtoto wake ambaye labda anamlazimisha kufanya kitu tofauti na kile ambacho mtoto anapenda. Labda ushauri wako kwa yule mzazi ni gani?
Ushauri ni unajua ndoto za wazazi, mimi as Bujra labda kuna zile ndoto ambazo niko nazo, so zile ndoto zikifeli, huwa nataka mtoto wangu azitekeleze yeye, of which ni makosa makubwa sana. Wewe kama mzazi, ndoto zako zinapofeli na unapomwangalia mtoto wako kuona yeye zile ndoto ambazo uko nazo haziendani na zile ambazo yeye hazihitaji, basi una haja ya kumforce afanye kitu chingine. Yeah, so ni wazazi tu waweze kuangalia watoto wao interest zao ziko wapi.
They support them through whatever wamechagua, bora kiwe kizuri na unapatia mwongozo. That's all.
Na kwa sasa tukiangalia masuala mazima ya social media ni kitu ambacho kimeweza kuwasaidia watu wengi kuweza kupata riziki zao za siku. Na wewe ukiwa miongoni mwa wale watu ambao ulianza tasnia hii kipindi kirefu sana hadi kufikia ule mwaka ambao Mungu alianza kumilika na kuweza kupata zile riziki, japo si nyingi, lakini unashukuru kuwa angalau Mungu ameanza kujibu yale matunda yake. Je, kuna wakati ulifika na ukataka kukata tamaa na masuala ya media?
Sana sana. Yaani kukata tamaa hiyo ni kitu ambacho mtu yote anayepitia mitihani lazima aseme hapa mimi basi. Ishafikia time nikatamani kurudi darasani kushika choki, kwa sababu ilikuwa huku mambo yamekuwa magumu sana. Hicho ni kabla ya kuja hii mitandao ya kijamii kuwa na nguvu, kwa sababu unajua TikTok, Facebook, Instagram, haswa TikTok imekuwa na nguvu sana baada ya corona. So hiyo time hapo nilisugua mpaka nikasema mimi nataka kurudi darasani. By then nilikuwa nafanya tu content za short movies na upload kwa YouTube ya. Then mara ya pili ya mimi kutaka kukata tamaa, I mean kuachana na sanaa, ni hii juzi sasa 2025 tayari. 2025 kulitokea tafaruk pale jimbo, tukiwa tuko na timu yangu Sophie, Nuru, Somali,
Fahamu kuna kina Dunga wale,
Digo TikToker, Dunga alikuwa ashaenda. So nazungumzia hiyo moment. Yeah, unajua alikuwa nimeweka matumaini yangu makubwa sana kwa ile timu kwamba Dunga ameenda, Beka ameenda, lakini this is my team, na ikawa nawapatia ile priority kwamba hebu tufanyeni kazi, lakini ilifikia mahali na wao wakaona, "Ah, mbona sisi hatuoni cha msingi hapa?" So na wao wakaanza ku pull back. So hiyo time nikajifeel, mbona mimi kila ninamshika mkono tukitengeneza malengo, inafika mahali ananiponyoka. Tunatengeza malengo, jina la kwa kubwa, ikifika mahali anaponyoka.
Anapotea.
So nikasema mimi wacha niachane na hii sanaa. I wanted to delete all my accounts. Nihame Kenya, labda niende zangu Kongo nikatulie huko mahali nianze maisha fresh, kama ni kulima, kufanya nini. So ilifikia hiyo time niliendesha gari kutoka Likoni na nyumbani ni Mwabungo, lakini nikapapita nikaenda mpaka Lungalunga, mpaka nashtukizia nimefika Lungalunga. Ndo moyo kanaambia, "Ah, rudi, hii ni mitihani tu Mungu." Naambua ukiona kiza kimetanda sana, jua alfajiri haiko mbali.
Alfajiri haiko mbali, ni kweli.
So nikasema wacha nirudi, nika draft kila kitu upya tena. Hiyo time kando na mikosi ya kazini, nilikuwa na mikosi ya kwenye ndoa zangu. Ukija kwa mke mdogo ana yake, ukija kwa mke mkubwa naye ana yake, so uko hapo katikati umekuwa mixed up. Ah, bro, ilikuwa hard time sana. So hicho ndio kipindi ambacho nilikata tamaa, nikasema mimi let me focus with other things, lakini kumbe kulikuwa na sababu yake. Imagine after hapo, yani nimefanya deal ambayo nimesign deal ambayo nalipwa 600 kwa mwezi, 600,000, na ni pesa ambayo ilikuwa sijafanya deal kama hiyo hapo nyuma. So ukichukua zile deal zote ukizichanganya unatengeza kama 600, wakati wale wote wameondoka. So nikasema Mwenyezi Mungu alikuwa na sababu, yeah, na ndio time ambayo nilipata kumiliki gari, nikafanya vitu vingi, alhamdulillah, nimejenga. Ushaona, so Mungu ana sababu. Ukifika mahali ukiona yani unakaribia kukata tamaa, basi ujue Mungu amekuandalia mambo mazuri.
Na katika yale masuala tu ya uchochezi, labda nikuulize, nimesikia mambo ya kumiliki gari na nyumba, na kumbuka niliweza kukutana nawe pia muda fulani katika pitapita zangu pia uliweza kukaa hii mitaa fulani ya Kombani katika zile nyumba za kupanga Na kwa sasa umeweza kupata yale mafanikio ambayo umepatana nayo.
Kabisa.
Kabla nikuulize hili swala nyeti la magari, labda nikuulize, ningekutana na wewe kabla ya haya mafanikio, ningeona mtu wa aina gani?
Always mi ni mtu ambaye mwalimu wangu wa ambaye amesaidia mimi kufika hapa nilipo ni Mr. Aaron Robert Maima, alikuwa principal Shimba wakati nasoma. Kuna siku alinipandisha assembly pale, shule nzima iko pale, Akanipandisha, yeye yuko kwenye kile kijimimbar kidogo pale, akaniita, akawaambia ile shule nzima, "Bujra is a go-getter." Mi by then hata sijui go-getter. So akasema hivyo, kaenda nikatafuta dictionary kipya, sikushughulika, yani wakati huo mimi sielewi.
Kweli.
But hivi majuzi nikaja nikakumbuka, ah, mwalimu aliniambia neno fulani, hebu ngoja nitafute. Nilivyolitafuta nikaona kweli mwalimu alikuwa ameona kitu ndani yangu. So mimi ukiniona wakati wote ni mtu ambaye I'm dedicated kwenye kitu ambacho nafanya, either kina wewe unakiona kina faida ama kina faida, lakini kwangu kama nimedhamiria kukifanya na naona kina manufaa kwangu, mimi nitakifanya. Na ndio maana wazazi wangu walikuja wakaniambia, "Wewe achana na kuact, kuwa mwalimu." Lakini mimi nikamwambia naona hapa kwenye sanaa ndo pana kila kitu. So mimi ni mtu ambaye nikifanya maamuzi nataka nifanye maamuzi full. Mimi yani ukiniona kwenye jambo basi jua Bujra pale amejitolea full. Hata 2022 kipindi Profesa Boga yafanya siasa, hakuna mtu ambaye alijitolea wakati wa siasa kama mimi.
Kweli.
Nilikuwa niko full dedicated kwamba lazima nifanye majukumu yangu. So ikija kwenye sanaa, nikisema hapa ni sanaa, nitajidedicate full. So mimi hata ungeniona kabla ya hayo mafanikio, ungeona ni mtu ambaye akiweka jambo lake ni alite.
Lazima litimie.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, huyu ni Bujra Muhammad ambaye tunaweza kumfahamu kama mkurugenzi mkuu pale katika tasnia ya Jimbo Media, na ni mtu ambaye ameweza kuwekeza sana katika masuala ya vipaji, ameweza kusaidia watu wengi sana kuweza kujua ndoto zao katika tasnia ya vipaji. Kabla tuende katika mapumziko, labda nikuulize swali langu sasa la uzushi. Umesema umiliki wa magari na habari zimeweza kutoka siku za nyuma kuwa kuna watu ambao wameweza kumiliki magari lakini ni ya kudhaminiwa. Labda vuguvugu hili unalisemaje?
Mimi ndo mtu wa kwanza kabisa kwenda baada ya kuchukua ile gari nikaja nikafanya interview na nikasema hii gari sijanunua kwa pesa yangu, na mi always siwezi, yani sipendi kusema uongo kwa sababu uongo njia yake ni fupi sana. Ukishaanza kusema nimenunua sijui nini pale kwenye ule mzunguko wa kununua, wa kupata ile gari palikuwa na watu wawili watatu, huyu ataliongea hapa, huyu ataliongea hapa, litasambaa. So mi nataka ule ukweli uambatane na ukweli wa upande wangu. So mi ndo mtu wa kwanza kuelezea, na ilikuwa hivi. Kuna bwana ambaye yeye ni supporter mzuri sana wa kazi zangu, so yeye amekuwa akinisupport tokea 2022, yani ananifuatilia sana, "Haya Bujra, unafanya vizuri," ananipongeza. So kuna siku akaja akaketi na mimi akaniambia, "Bujra, nakuona uko na bidii, unashika mkono vijana, lakini mwisho wanakudisappoint. Challenge yako kubwa ni gani?" Nikamwambia mimi challenge kubwa, hao vijana ambao wanaondoka Jimbo wanaondoka kwa sababu wanadhani kwamba mimi natumia pesa, kwamba wao nawapatia hela kidogo, mimi nachukua hela nyingi. But in real sense ni kwamba hela nyingi inaenda kwenye kukodisha gari. Mimi naweza kodisha gari mwezi mzima, sina ile pesa ya kwenda showroom kusema deposit hapa labda 500 ama 600, nipeni gari hiyo nyingine italipa polepole, lakini nikifanya mchakato wangu kwa mwezi naweza nikalipa gari labda 60,000. So nikamwambia mimi challenge yangu kubwa ni gari, na naomba tu unilipie deposit, alafu hiyo nyingine mimi nitamalizia. Akanambia sawa. So tukaachana, akakaa almost mwaka mzima. Mi siku baada hapo sikumfuatilia tena, aliambia sijui nipe muda nini, mi sikumfuatilia. Tulikaa mwaka mzima, nikaona tu simu, akanambia, "Bro, wazo lako sasa hivi limefikia, nilitekeleza, lakini mimi naomba ukachukue gari usilipe hata shilingi, kila kitu mimi nimemalizia." So ile ni tunu ambayo mtu amenipatia baada ya kuona the effort ambazo nazifanya kwenye sanaa. Na ndio maana naambia watu ukifanya jambo fanya bidii yako yote, kwa sababu you never know nani anakuona na huenda akaku appreciate vipi. So hiyo ndio njia ambayo mimi gari nilipata.
Yeah.
Safi, mpenzi mtazamaji, huyu ni BUJRA anaweza kutueleza kauli yake kuhusiana na masuala ama zile tetesi ambazo zinaweza kuwa pale nje kuhusiana na masuala ya maisha yake, na ameweza kutupatia upeo huu, na labda katika ule mchezo wa nipe nikupe, bwana BUJRA, niko na maswali hapa nataka kukuambia, na utakuwa unanijibu na nichagulia kimoja kati ya hivyo viwili, uniambie ni kipi ambacho nakipenda.
Yeah.
BUJRA, kati ya ukweli na pesa unapenda nini?
No. Napenda pesa.
Napenda pesa.
Yeah.
Asante. Kati ya ushawishi na uadilifu unapenda nini?
Uadilifu.
Uadilifu.
Yeah.
Kati ya kunyamaza na kusema unapenda nini?
Kunyamaza.
Kunyamaza.
Yeah.
Na kati ya umaarufu na amani unapenda nini?
Napenda amani.
Naomba tupatie neno moja tu ambalo unaweza kulielezea kuhusu media ya leo. Neno moja tu.
About media. Media ni chombo ambacho kikitumika vizuri kinaweza kuwa na impact nzuri kwa jamii, na kikitumia vibaya kitakuwa na impact mbaya. So wenzangu wote ambao tuko kwenye media tutumie hizi media kuelekeza jamii zetu.
Asante sana. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Nimekuwa host wako Maktori.
Talanta Mwanza Media, news that matters, fun that entertains. Our audience is our priority. We prepare everything with legitimacy. We make you feel part of us. We bring to you political shows, sports updates, and business news. Stay tuned for trusted updates.
Asante mpenzi mtazamaji, bado tuko katika ile mada yetu ya Echoes of Us ambayo tunajaribu kuzikuza zile sauti ambazo hazijasikika, na tukiwa na mzungumzaji wetu ambaye si mwingine bali ni BUJRA ambaye anafahamika kama CEO pale katika tasnia ya Jimbo Media. Na labda nikuulize, umeweza kutueleza media ni nini na vile vitu ambavyo vinashughulika katika media. Nipo na swali ambalo ningetaka kuuliza.
Yeah.
Unafikiria media ya leo inaelimisha watu au inaathiri jamii yetu?
Media inaathiri, haielimishi. Ni asilimia ndogo sana ya wanamitandao ambao wanafanya kitu kwa ajili ya kuelimisha, lakini asilimia kubwa wanafanya vitu kwa kuchekesha, yani kufurahisha jamii, na wengi wanafanya vitu kwa kupotosha. Sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo vipo kwenye jamii yetu, lakini watu wamejifunza kupitia hizi media, hii mitandao, na ambavyo sio vitu vizuri. So mitandao sasa hivi imechangia asilimia kubwa sana ya mmomonyoko wa maadili katika jamii. Yeah.
Tukiweza kujua kuwa wewe umeweza kukita mizizi katika masuala ya tasnia na ni vitu ambavyo unavipigia upato, kwa sababu kama ulivyosema awali kuwa ni kitu ambacho kinakupatia lishe yako ya siku na kinakidhi mahitaji yako katika hali fulani, japo si yote, lakini hali fulani. Je, mstari wako uko vipi wakati unaweza kuwekeza katika tasnia katika na kuhusiana na haya maswali mawili ya kuelimisha na kuharibu jamii?
Mimi niko sana upande wa kuelimisha jamii kwa sababu stori zangu ukiziangalia mara nyingi ni zile ambazo zinahusiana na masuala mazima ya ndoa. Content zangu ziko sana kwenye ndoa. Comedy huwa nafanya, lakini niko more comfortable kwenye kuelimisha jamii. Na mi sana sana nimebase kwenye masuala ya kidini. Yaani kuna vile vitu ambavyo unajua watu wengi hawajapata nafasi ya kwenda darasani kusoma, na hata sasa ukimwambia ende darasani akasome huwezi mpata. So we use this platform kuhakikisha tunaelimisha watu kuhusiana na ndoa, kuhusiana na malezi, kuhusiana na wazazi. So hizo zote ni vitu ambavyo tunavifanya through the media platform. So mimi niko upande sana sana wa kuelimisha jamii.
Katika kuelimisha hii jamii ambayo tunaizungumzia, tukiweza kuangalia wale waunda maudhui wengi ama wale watu wengi ambao wako katika tasnia hii ya media, wameweza kufanya vitu vingi sana ambavyo labda vinatokea katika jamii zao, ama labda ni vitu ambavyo jamii zao zinafaa kuziona ama kuzielewa.
Na pia tunaona kuwa media imeweza kutumika katika kule kujenga ile jamii badala ya kuivunja. Labda ni hadithi zipi ambazo sisi kama watu wa media tumeweza kuziacha nyuma ama tumezitelekeza ambazo ni muhimu sana ambazo tunafaa kuzipea kipaumbele?
Hadithi kubwa ambazo media zinafaa kuzipatia kipaumbele ni masuala mazima ya utamaduni. Unajua sisi tuna asili yetu, tuna mila zetu, tuna the way of life ambayo tuko nayo. So utapata sasa hivi kila mmoja ana try kuigiza, lakini anavaa uhusika labda wa sehemu zingine, anavaa uhusika labda wa Kimarekani, uhusika wa Kihindi, uhusika wa Kiarabu, wakati tuna vitu vyetu vya Kidigo, vya Kimijikenda ambavyo tunafaa kutumia hizi platform kuvifikisha mbele. So on my take naona media sana sana itumike kwenye kuamsha na kuelimisha. Unajua, mimi nitakupatia mfano mmoja. Katika content ambazo zimeanza kwenda viral sana ni content ambazo tukifanya mimi, Madikodiko, Beka Ruga na SophyRon. Lakini nitakwambia hiyo time ndio nilikuwa napokea simu nyingi sana za all over Africa. Yaani tena watu walikuwa wanapenda ile character ya Beka ya Kidigo. Mimi kwenye hii simu yangu na mashabiki kutoka Mozambiki hawaelewi Kidigo, na mashabiki kutoka Malawi, na mashabiki kutoka Angola, South Africa. Yaani hii Afrika nzima, labda ile sehemu tu ambayo iko na Waarabu ndio sijawahi pata simu za huko, lakini hizi sehemu ambazo ni zetu sisi watu weusi, ule wakati Beka Ruga tukifanya naye content, ilikuwa napokea simu nyingi sana na watu walikuwa wakiappreciate kwamba huyu jamaa yuko vizuri, anatuchekesha, hatuelewi, lakini kulingana na zile action anazofanya tunaweza tuka connect. So ikiwa ile lugha ya Kidigo inakuwa tamu kwa mtu ambaye haielewi, ina maana kuna kitu ambacho tumekiacha.
Haielewi.
Na mimi kama kuna kitu ambacho nitamlilia Beka Ruga ni kutoka kwenye ile character yake ya Udigo. Unajua, okay, tuna ile kwamba kuna baadhi ya watu kwa comment, "Huyu ana udigo mwingi, huyu sijui Kidigo, sijui nini." But bro, sisi tulikuwa tukiketi pale pale mtaani tukiwa wadogo, kusoma subtitles hujui, Kihindi ukielewi, lakini utaketi uangalie movie ya Kihindi ya masaa 3 na ukitoka hapo umeelewa kila kitu. Na ukifika utakuja muelezee mwenzako ambaye labda hakuiona, mwaiangalia tena, mwambie yule pale yamaanisha hivi, yamaanisha hivi. So it means kwenye entertainment language is not a barrier. Kwenye entertainment language huizingatii. Sisi tunasikiza Lingala, Lingala huelewi.
Huelewi kitu.
Kupe kupe kibasi jina na kupe kupe kibamba ni nini, lakini ilikuwa tuna vibe nayo na mpaka unaweza kuimba na lugha sio yako. So it means kwenye entertainment kuna fursa kubwa sana na language is not a barrier. So ile time ya Beka Ruga, ule Udigo ulikuwa akiutoa vizuri na ilikuwa yani ina vibe kubwa sana, na ndio hicho ndio kipindi nitasema mimi Beka alikuwa juu sana. Yeah, so what I mean ni kwamba media hizi tuzitumie kupush mbele culture zetu, tamaduni zetu, sijui vitu gani hivyo, tuvipelekee nyimbo zetu, vitu kama hivyo tuvisogeze mbele. Yeah.
Nimeweza kuona tukiangalia majirani zetu ule upande wa Kilifi. Tukiangalia sasa nyimbo nyingi ambazo zinafanya vyema ni nyimbo kutoka maeneo ya Kilifi, na nyimbo zile wameweza kuwa na rappers wao wakuwa ni wanaimba Kigiriama, wamekuwa na wasanii wao ambao wanaimba choral za Kigiriama, na sote tumeweza kujigubika katika ule mwamvuli wa kuzipenda zile nyimbo zao kiasi ya kuwa wameweza kuwa pamoja, wanaleta zile tamaduni zao pamoja. Na tukiangalia huku katika maeneo ya Kwale, kuna wakati iliweza kufanyika warsha ambayo ilikuwa inaleta jamii nzima ya Wadigo kuweza kushughulikia swala kama lile, na baada ya ile warsha kuisha haikuwahi fanyika tena, na hatujawahi ona ule umoja wa kufanya vitu kama vile. Je, kwa hawa waunda maudhui ni kauli gani unaweza kuwapa ili kuhakikisha kwa tunaleta jamii yetu na zile tamaduni zetu pamoja?
Bruno, umetaja suala la Kilifi, yani limenigusa sana. Unajua sisi sijui tulirogwa na nani sisi watu wa Kwale, kama nitasema sisi Wadigo, we are divided because of politics.
Yaani ikifika ni jambo ambalo tushirikiane, lakini utapata kila mmoja yuko kivyake kwa sababu ya kisiasa. Kwa sababu kule Kilifi vitu vinafanyika because the governor na wale viongozi wa kule, hata kama wako kwenye uongozi, wanashirikiana kuandaa lile jambo. Lakini huku kwetu gavana na viongozi wengine kukaa pamoja kupanga jambo, tasubiri sana, haswa haswa jambo ambalo ni la Wadigo, kwamba Wadigo, hebu tupange na hili jambo hili. Gavana, amina, viongozi wetu kina nani, ma MCA, wabunge, utapata hilo jambo hawatojihusisha unless limepangwa kutoka kwao. So tuweze kutofautisha, kuna uongozi wa kijamii na uongozi wa kiserikali. So hapo ndo mahali ambapo wanatakana wote wakutane pamoja. Na ujue, yani lugha yetu iko na nguvu. Mimi Ramadhani ya kama si 2023 nilifanya video ile ya Kid Africa ile Ramadhani tena location, koga ni usiku mwanya sijipake losheni. Ile nyimbo alikuwa ameitoa, ile nyimbo ni ya 2022. So ile 2022 ile ngoma haikuhit.
Haikuhit.
Lakini ilivyofika Ramadhani 2023, mimi nikaifanyia challenge ile ngoma. Ramadhani tena leo nikafanya ile challenge. The same day mtu akanitumia, ananiambia, "Ingia kwenye Instagram ya Diamond Platnumz, ameposti hiyo ngoma na imeimbwa Kidigo." Nilivyoingia kweli, Diamond Platnumz ameiposti, amechukua ile ile yangu ameiweka, amesifia, sema, "Ah, huyu jamaa ana kipaji." So pale walikuwa wana assume mimi ndo nimeimba ile nyimbo, lakini ni nyimbo ya Kid Africa. So inakuonyesha kwamba lugha yetu tunapoitumia vizuri, mazee, tunauza hii lugha yetu vizuri, tutaweza kuisambaza mbali. So wasanii wa Kilifi wanafanya vile, bola, bola, bola. Angalia nyimbo imevibe all over East Africa, watu wameipenda, hawaelewi lugha, lakini kuna language ya entertainment ambayo iko pale. So neno langu kwa content creators, usijifeel mnyonge kufanya content za kiasili. Usijione mnyonge kufanya content kutumia lugha ya Kidigo. Kitu ambacho unatakana uwe nacho ni creativity, ili hata yule ambaye haelewi Kidigo akiangalia anacheka, akiangalia anaelewa na anafurahi. Kwa sababu ikiwa tutafanya content tu ya kuongea hivi, tunkete au nywaze ni nywa hivi, yani haina actions zozote, basi hiyo content itakuwa tu hapa hapa.
Kweli.
Lakini kama itakuwa na actions, mtu ambaye haelewi ile lugha ni rahisi kuconnect kabisa, na ulimwengu mzima huko una hamu ya kujua duniani kuna lugha gani, kuna culture gani. So people are there to learn new things. Let's sell our Digo, let's sell our Kwale through the content tunafanya.
Nakumbuka kuna wakati, mpenzi mtazamaji, Lofty Matambo aliweza kutuambia kuwa content creators wa Kwale wameamka.
Yeah.
Lakini baada ya ile kauli, tuliweza kushuka. Kwa hiyo hii ni wito ambao unaletwa. Kwa hiyo tujaribuni tuweze kuwekeza zaidi katika vipaji vyetu na utamaduni wetu na tutafika mbali. Ushawahi kuhisi watu hawakuelewi?
Yeah, sometimes inatokea. Unaweza ukafanya content ambayo, kama juzi nimefanya content ya mke wangu, nimeingia kwa nyumba, napata mlango wa chumbani umefungwa. Nagonga, na take time kufungua, lakini akifungua humo ndani yuko na rafiki yake wa kike. So nilipofungua, nilipomuuliza, "Mbona umechelewa kufungua mlango, alafu mko mazingira ya hivi, mjifunge ndani, what's going on?" Yule rafiki yake akaniambia, "Huyu ni demu wangu mimi kabla umuoe wewe. Ushaona? Huyu demu wangu kabla umuoe wewe. Kwa hiyo mimi nimeona kujificha ficha nini, nimekuambia ule uwazi." Alafu rafiki yake akatoka. So ile ni content ambayo these are real things ambazo ziko kwenye jamii yetu leo. Masuala ya kusagana ni mengi sana, lakini hakuna mahali utasikia yanaongelewa.
Yanaongelewa.
Hakuna content creator ashafanya content kama hizo. Hakuna kwenye mimbar utaisikia tu yaongelewa general, lakini haigusiwi kwamba jamani, sasa hivi tuko na hili janga. Wazazi hawana ile fursa ya kukaa na watoto wao kuambia jamani, kuna hivi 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 hivi. So nikaona hii ni opportunity ambayo nataka kuifanya, but kuna wengine walinielewa makosa, wakasema BUJRA ndio atangaza masuala ya
Masuala
Jinsia moja.
Moja.
Yeah. So huwa sometimes inatokea unafanya kitu lakini watu hawakuelewi, but mimi kama mtu ambaye natoka kwenye hii jamii najua hii nimeiona mahali fulani na lazima ujumbe upite. Ndio kuna wale kidogo ambao walielewa akasema, "Eh, hili jambo limezidi, afadhali umeliangazia." Yeah.
Ni masuala mengi ambayo yanajitokeza pale nje na BUJRA ameweza kuyashughulikia. Labda tumuulize tu, kama sauti yako ingekuwa ndio ya mwisho kwa hii siku yetu ya leo, ungependa iseme nini?
Sauti yangu ndio ya mwisho. Mi niseme tu tushikamane, tuwe ni kitu kimoja, tuweke tofauti zetu kando. The biggest problem ambayo tuko nayo ni kubaguana, na kila mmoja anajihisi amebaguliwa. Huku kwetu Kwale, ukimtafuta mtu wa bara atakwambia mimi najihisi nimebaguliwa. Ukimtafuta Mdigo na Mduruma, utamwambia Mdigo atasema nimebaguliwa na Mduruma, Mduruma naye atasema nimebaguliwa na Mdigo. Ukija sisi wenyewe Wadigo kwa Wadigo, utapata huyu akwambia sisi tumebaguliwa nao, tumebaguliwa nao. So kila mmoja yajihisi kwamba yeye amewekwa kando. So it's time sasa hivi soteni tuweni kitu kimoja. Tuna safari nzuri sana na ya mbali ambayo tutaenda only if kama tutakuwa kitu kimoja, despite tofauti zetu zote ambazo tuko nazo. Mimi na wewe leo hatuelewani, lakini kama tuko na ajenda moja ambayo ni tuiachieve, hebu tushikamaneni, twendeni kwa pamoja.
Wanasema the journey of a mile starts with a single step. Na hii kumbuka ni Echoes of Us na nimekuwa host wako Maktor Ali. Hadi wakati mwingine tena,